Mbili, kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Royal Tour, mmeona alivyozunguka, lakini pia baadaye akatoa ile filamu, namna ile Royal Tour ilivyoongeza mapato kupitia sekta ya utalii. Tafsiri yake ni nini? Kila mmoja ana wajibu wa kushiriki moja kwa moja kutangaza hifadhi zetu, lakini sisi tuwe sehemu ya kuzitembelea kama Watanzania. Kwa kufanya hivyo, itaisaidia nchi yetu kuongeza mapato ya ndani, lakini pia na kuboresha huduma za jamii kwa wananchi wetu.
Mwaka 2022 tulipokea wageni 800 ndani ya hifadhi. Mwaka 2023 ongezeko lilikuwa kubwa sana, tulitoka kwenye 800 tukaja mpaka wageni 2000. Mwaka 2024 tumepokea wageni 4900. Lakini mwaka 2024-25 tumepata wageni 4900. Kwa hiyo tukiangalia ongezeko kutoka mwaka 2022 mpaka leo mwaka 2025, tumefunga mwaka wa fedha mwezi wa 6, ongezeko limekuwa ni almost tunasema ni 90%. Kwa kweli ni asilimia nyingi sana, kwa sababu hao wote tunaosema asilimia kubwa ni watalii wa ndani.
Kazi kubwa tunayoifanya hapa ni kuwafanya Watanzania waweze kuthamini ule utalii wa ndani. Utalii wa ndani unaanza na sisi wenyewe. Kwa hivyo tunawahimiza Watanzania kwamba utalii wa ndani ni sehemu pia ya kuingiza pato la taifa, lakini pia inamfanya Mtanzania apate nafasi ya kuweza ku refresh mind yake. Kwa hiyo hapa tunawahamasisha Watanzania kama vile kazi ambayo Mheshimiwa Rais aliyoianzisha ya kutangaza utalii kupitia filamu ya Royal Tour. Leo tumezunguka katika viunga vya mkoa wa Mbeya. Tumefika kila eneo kuhakikisha kwamba Watanzania wa mkoa huu wanafahamu kivutio hiki cha hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Nguta ni mkazi wa Uyole hapa Punje. Umeona? Nimefurahi Watanzania wenzangu kuja kututembelea na kutuhamasisha na watu wa hifadhi kupata elimu kama hii. Umeona? Na tunapoendelea kuhamasika kama hivi, tunafurahi pia kwamba kuna utalii wa ndani pia. Umeona? Tunapoendelea kujua kwamba kuna utalii wa ndani, watu wengi tunakuwa hatuelewi kwa sababu hatutembelewi na hatujui kwamba kuna utalii wa ndani. Na tunapojua kama hivi tunahamasika kama hivi kwamba kuna utalii wa ndani na tunapata elimu ya kutosha kama hivi, tunafurahi sana. Umeona? Na tunazidi kuwapa pongezi mnapokuja kututembelea na kuja kutuhamasisha. Asante, mimi langu ni hilo ndugu wa Tanzania.